Kura Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu, mama yetu, kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimekuja kumwombea kura Mheshimiwa Kipanga ambaye ndiye mbunge wetu. Ameongeza miaka 5 tena na 5 tena na 5 tena, yaani mpaka aseme yeye jamani, basi nataka nipumzike. Lakini kubwa zaidi na zaidi na zaidi, nimekuja kumwombea kura kaka yangu Jumbe. Jumbe ni shemeji yangu, kaka yangu Jongo peke yake kazaliwa au kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutenda haki. Mambo mengine mapungufu ya kawaida ya kibinadamu, lakini Jongo anaweza, anatosha, ana nia, ana dhamira ya makusudi kwa ajili ya kijiji chetu cha Ndagoni ama kata yetu ya Ndagoni. Mimi namsapoti sana mjumbe mwenzangu wa mkutano mkuu wa taifa, lakini ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya utekelezaji wilaya. Sasa jamani, wanandagoni wenzangu, msimtupe mkono Jongo. Jongo ana mambo mengi ambaye alikuwa na ndoto. Akakaa akajiuliza, nifanye nini hapa ili niweze kuishika Ndagoni yangu. Akaona yeye achukue nafasi hii ya kugombea udiwani wa kata ya Ndagoni, na Mwenyezi Mungu amemsimamia. Lakini pamoja na jitihada za watu wa Ndagoni wakasababisha kwa sababu za maksudi, leo Jongo ameingia ulingoni, anagombea udiwani. Kwa sisi wana CCM, kwa ilani yetu inasema yeye ndo diwani. Tunasubiri kura tu za kishindo za kujaza masanduku zimiminike. Jamani, wasitutishe wapinzani, wanazitafuta nafasi hizi, hawana ofisi, hawana mshauri, hawana pa kulipeleka jambo lolote linalohusu Ndagoni. Wao wanakwenda kule kwenye taasisi kwenda kujitangaza, mimi nitagombea na nitashinda na ninakubalika. Kuna mafungu yanatoka, wanapewa wao wapinzani kuja kujitangaza huku. Watu wa huko sisi hawatujui, na mtu asiyekujua hawezi kukutambua, ataongopewa mpaka ataingia kaburini. Sasa wale ukiwa wanapokwenda kule wanapewa mafungu, chukueni hela hizo hapo mkafanye kampeni. Na sidhani kama kuna wajumbe ambao wanazipata hizo pesa, wanafanya mambo yao kwa kuwaongopea wenzao ili watekeleze sababu zao na washinde vyeo wanavyovihitaji. Lakini hatuwezi kufanya wapumbavu kiasi hicho, kula wale wao, kura tutotoe sisi, haiwezekani. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutamnyima Jongo udiwani hapa. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama itatokea eti kura zinahesabiwa Jongo anashinda kwa kura 8 kumpita mpinzani. Hii ni aibu katika kata ya Ndagoni. Jamani, uso wangu nitakuwa sina pa kupeleka, kwa sababu mimi ni mjumbe ninayetokea katika kata hii. Kuna mtu asionijua mimi hapa? Mimi nimezaliwa hapa jamani, Ndagoni kwetu Kipandeni. Hapa nikipiga mbio mara 18 nimefika nyumbani, mama shikamoni, kwa kwenye kampeni narudi, nakuja hapa. Kwa mimi ni mzaliwa wa hapa na nina madhumuni makubwa ya kuona Jongo anashinda kwa kishindo. Sio ashinde tu, ashinde kwa kishindo. Kura zimiminike kupita maelezo. Wallahi, kama fursa ilikuwa inaniruhusu kuja kupiga kura Ndagoni, mimi ningekuja, lakini nashindwa kwa sababu hainiruhusu. Nitapiga kura Kilindoni, lakini nitamuombea kura Ndagoni ndugu yangu Jongo. Nitamuombea kura Ndagoni ndugu yangu Kipanga. Nitamuombea kura Ndagoni Rais Samia Suluhu Hassan ashinde kwa kishindo. Asilimia itakayotokea Ndagoni, yani tuwe kipaumbele kwa wilaya nzima ya Mafia, ionekane Ndagoni imetoa kura nyingi kupita maelezo. Jamani, watu wa Ndagoni msiniangushe. Jamani, ndugu zangu msiniangushe Ndagoni. Nilikuwa nimesafiri kutokana na matatizo ya kifamilia, nikasema hapana, nimepata taarifa tarehe fulani itakuwa kampeni Ndagoni, nimepambana mpaka nimefika. Shahidi yangu Mzee Ngaroka anajua taarifa zangu. Jamani, CCM oye! Jongo mmemuona? Anatosha.
Samia mnamtambua? Anatosha. Jamani, Kipanga mnamjua? Ana sababu jamani ya kukosa kura Kipanga Mafia? Tusighururike na vyama vya upinzani, hawana sera ya kukishinda Chama cha Mapinduzi. Itikadi zetu tu zitatuponza, na sisi Mafia hatuna upinzani wala hii kata ya Ndagoni. Itikadi zetu jamani zitatuponza. Hivi Jongo ashinde kwa kura 8 kumpita mpinzani, nyie watu wa Ndagoni mtamtazamaje? Una jambo lako unakwenda kumwambia nani wakati umezidisha kura 8? Eh? Jamani Ndagoni msifanye masia, uchaguzi sio lele mama. Sisi hatutaki kushinda kwa kura 20 au 30. Tunataka tushinde kwa kura za kishindo. Namuombea kura Jongo jamani. Namuombea kura Kipanga. Namuombea kura Rais Samia Suluhu Hassan. Jongo mitano tena. Kipanga mitano tena. Samia mitano tena. Jamani, Oktoba tuna tiki. Tiki zetu tatu: rais, mbunge na diwani wetu Bwana Jongo. Jamani, alala mwana mama na mwana. Jamani, alala na Jongo jamani.
Atapata bila kupingwa.
Jamani, mimi nitakuja hapa, nitapiga kura Kilindoni, nitakuja Ndagoni. Nitasimama pale nisikilize mambo yanakwendaje. Asanteni sana kwa kunisikiliza.